Lakini nitambue uwepo wa kamati zetu za siasa, makatibu wa wilaya zetu zote mbili. Nimefurahi hapa tumejumuika na watendaji wa serikali, kwa maana katibu tawala alikuwa hapa, maafisa tarafa bado upo, kamati yetu ya usalama iko hapa, wakina mama wamejitokeza kwa wingi sana, mjipigie makofi ya kutosha. Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. UWT imara
Jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi ni lazima.
kabisa, ushindi
Hiyo watu wangu
Awali
hata kwa mtoto.
ya yote, ndugu zangu, nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia pumzi ya uhai, lakini vile vile kwa kujalia afya ambayo imetupa nguvu ya kuweza kukusanyika jioni ya leo. Lakini pili, ndugu zangu, nipende kutumia fursa hii ya hadhara hii kuishukuru tena kwa mara nyingine tena Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ni mwenyekiti wa chama, lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuniona mimi kijana wenu na kuniteua kuwa katibu mkuu wa 8 wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Ni heshima kubwa ambayo kamati kuu imenipatia, lakini heshima hii mimi nasema imekuja wakati niko Korogwe, mkoa wa Tanga. Sasa hii heshima sio ya kwangu peke yangu, ni heshima kwenu pia wana Korogwe, wana Tanga, kwa sababu kipindi chote ambacho nilikuwepo hapa mmenilea, tuliishi vizuri, mlinionyesha upendo wa kutosha mpaka ukapitiliza, mlinipa ushirikiano mkubwa kweli kweli, lakini kubwa zaidi ya yote mlikuwa mnanisema kwa wema. Na naamini jinsi ambavyo mlikuwa mnanisema kwa wema, na hapa kweli dua zilikuwa nyingi kweli kweli.
Sana.
Ehe, mwenyekiti wangu wa UWT Ushoto ananikumbusha dua. Dua kuanzia za Sheikh Mkuu Mufti, dua zenu nyinyi wananchi, viongozi wa dini. Kwa kweli mimi naamini hizi dua ndio zimechangia kwa kiasi kikubwa, na wema wenu na maneno yenu ya wema mimi kuweza kuonekana, kwa sababu wako wengi lakini mimi nimeweza kuonekana. Lakini niseme tu kwamba nafasi hii ambayo nimeteuliwa sio nafasi yangu mimi kama Jokate. Nimesimama hapa kwa niaba yenu nyinyi nyote kwenye nafasi hii. Nimesimama kwa niaba yenu nyote. Hii ni dhamana ambayo nimepatiwa kwa niaba yenu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie jambo moja, nitaendelea kuwa msikivu, nitaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha na kusimamia maslahi mapana ya chama chetu, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu. Lakini niwashukuru nyinyi UWT mkoa wa Tanga, lakini pia wilaya zetu za Korogwe kwa kuandaa shughuli hii. Hakika machozi yananilengalenga, lakini mmenigusa sana. Sikutarajia mngekuwa watu wengi kiasi hiki, lakini pia kutenga muda wenu kuja tu kunipongeza na kunisherekea, kwa kweli kwangu mimi ni jambo kubwa sana la heshima kubwa sana. Nawashukuru, mmenipa moyo na mnanifanya nipate moral ya kufanya kazi kwa bidii. Mmeniongezea grisi ili niweze kwenda mbele zaidi kwa kasi njema.
Zaidi. Safi sana.
Ningeondoka bila nyinyi kusema kitu, pengine ingenipa kidogo unyonge, lakini naondoka kwenda kwenye kazi hii kwenye makao makuu ya chama nikiwa na nguvu na ari, kwa sababu ya jinsi ambavyo mmelipokea hili jambo, mmenipokea na jinsi mlivyoniaga. Nawashukuru sana. Lakini sitakuwa mwingi wa shukrani siposhukuru, najua hapa kwa sababu ni jambo la chama, nishukuru pia wenye viti wangu wa CCM wilaya zote mbili. Mimi naendelea kusema na waheshimu mno sana, kwa sababu mlifanya kazi ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuwa nyepesi. Tulipowahitaji mlitoa ushirikiano, Kulipokuwa kuna changamoto, kasema njoo tufanye kikao, mlikuwa wepesi kufika ofisini, tunajadiliana, tunaweka mambo sawa. Mlinifundisha kazi na mimi nilijifunza mengi kutoka kwenu, lakini kikubwa ushirikiano mlionipa ulifanya wepesi wa sisi kuweza kufanya mambo mengi ndani ya wakati mfupi. Hamkukunja mioyo yenu, mlikuwa na mioyo mepesi iliyojikunjua na kunikaribisha na kushirikiana na sisi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wenye viti wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya kamati za siasa, lakini kwa niaba ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya zetu zote hizi mbili. Kwa kweli ndugu zangu, leo sio siku ya kusema maneno mengi, kwa sababu naelekea kwenye kukabidhiwa ofisi rasmi tarehe 12 mwezi huu Dodoma. Na siku nikikabidhiwa nitaweza kusema maneno kidogo juu ya mwelekeo na mtazamo wa UWT na huko tunakoelekea. Lakini leo kwa nafasi yangu hii na kile ambacho kimetendwa jioni ya leo, mimi kikubwa ilikuwa ni kusema asante kwa Wanakorogwe, lakini pia asante kwa Wanatanga. Hakika muonesha udongo wa Korogwe na Watanga ni udongo mzuri, ni udongo wa peponi, ni udongo wenye kuinua inua watu. Wengi wameinuka Korogwe na mimi Mwenyezi Mungu ameniona. Kwa hiyo kwa sababu nimeinuka Korogwe, mimi sitakaa ni wasahau wana Korogwe.
Safi sana.
Mnabaki kwenye moyo wangu, na naongea hili kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wana Korogwe mtabaki siku zote kwenye moyo wangu, na mnabaki kwenye historia njema ya safari yangu ya uongozi, kwa maana nimeteuliwa kwenye kiti hii na nafasi hii ya kitaifa nikitokea Korogwe, mkoa wa Tanga. Kwa hiyo mbarikiwe sana kwa neema hii na kwa jinsi ambavyo mmechochea mimi kuweza kupanda daraja. Na kwa sababu mmenipa hii heshima, naomba nifanye jambo moja haraka haraka kwa leo. Tumeona hawa vijana wameimba vizuri, wamejipambanua vizuri.
Ndio.
Naomba nifanye mambo mawili kwa ajili yao, kwa ruksa yako mwenyekiti wangu na viongozi wenzangu. Naomba hawa vijana wafike Dodoma, huu wimbo wakauimbe Dodoma kwenye makabidhiano ya ofisi. Mimi nilikuwa nashangaa nikasema hapa yuko Harmonize ama kuna namna sijaelewa.
Anaimba bwana, wanaimba.
Lakini jinsi walivyoimba na maneno, sijui kama mlisikiza yale maneno.
Sana.
Maneno walioyaimba, mashallah, ni maneno mazuri yaliyobeba dhima na ujumbe wa Chama chetu cha Mapinduzi, lakini wa jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania.
Dhima ujumbe. Alafu wote wana sauti nzuri.
Amesema wanawake siku hizi sio kukaa tu ndani jikoni, wanashika mwiko, kwamba wakipewa uongozi wanaulizwa wataweza kweli?
Jikoni, jikoni.
Leo hii tunasema tunaweza. Mifano iko mingi hai. Mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Tanga, nimefanya hili kwa sababu naona nina deni bado Korogwe na Tanga.
Kabisa kabisa.
Hii heshima ni kubwa sana kwangu, ni kubwa kwangu na kwa familia yangu.
Kubwa.
Sijui kama mnaelewa, lakini ni kitu kikubwa sana kwangu na kwa familia yangu.
Tunakuelewa. Tunaelewa.
Mapito yetu yamekuwa ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu ametuinua na ametuweka kwenye madaraja ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ameamua iwe hivyo.
Amen. Ni kweli, ni kweli. Ana ndi kabisa.
Kwa hiyo sifa na utukufu ziende kwake Mwenyezi Mungu pekee.
Uende juu kwake Mwenyezi Mungu. Amina.
Lakini kwa sababu haya kama nilivyosema imefanyika nikiwa Korogwe Tanga, basi naomba hichi kidogo tu iwe ni ishara kwamba nawathamini, nawapenda, nawajali, sitowasahau, mnabaki kwenye moyo wangu.
Wanze nacho.
Najua ratiba bado ni ndefu, mimi nataka niseme hayo, lakini lazima niongezee. Kama yuko yoyote ambaye nilimkosea, wanasema binadamu huwezi kukamilika.
Kweli.
Binadamu tuna udhaifu, kuna vipindi vya udhaifu. Kama yuko hapa ambaye yote nilimkosea, naomba samahani, naomba radhi,
Una baya mwanangu.
naomba radhi ndugu zangu. Ilikuwa ni sehemu ya kutekeleza majukumu. Kwenye kutekeleza majukumu sina deni Korogwe.
Hakuna deni.
Nawashukuru, nawashukuru. Lakini ilikuwa ni lazima niseme hilo ili nikitoka hapa basi nitoke na baraka zile nzuri ambazo hazina madoadoa, ziende zinipeleke huko kwenye maeneo mengine. Lakini kikubwa mimi nitaka niseme asante. Niseme asante mamangu Fatma Shomari. Nakushukuru sana. Ulinipokea vizuri, tuliishi vizuri.
Mluge master kabisa, mtu bingwa, kibonge mwepesi.
Mtu bingwa
Korogwe kuna vibonge wanne tu wa kuhesabika: Bobish, Mluge na wengine wengine. Jamani wote nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kikubwa ni waombe muendelee kuniombea, muendelee kuniombea kwa sababu nafasi hii ina mambo mengi, kwa sababu ni nafasi ya kitaifa, ni nyeti.
hiyo kubwa
Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna maarifa, akili nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akiweka mkono wake mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo naomba sana mniombee, lakini msiache kumwombea Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali. Msiache kumwombea mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda na makamu wake Zainab Shomari na timu yake nzima.
tunamwombea.
Msiache kuwaombea ili mambo yaende kuwa mazuri, ili ikifika wakati basi na sisi tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye yale ambayo inabidi tumsaidie na yale ambayo malengo ambayo tumepewa. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tutaendelea kuwasiliana. Leo nasema kwa heri, sio kwa heri ya moja kwa moja, kwa heri ya kuonana.
Amen.
Naamini tutarudi tena huku kwenye ziara, kuna mambo mengi tu yatatuleta huku. Basi tukirudi nitaomba muendelee kutupokea kwa huu wema na upendo, na tuendelee kushirikiana ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi.